Naam, pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya MBC Weekend Jumapili ya leo, lakini kabla ya kuendelea tupate vidokezo.
Matter your weaknesses, God can turn your weaknesses into strength when you depend on Him. Praise the name of the living God. When God saw Saul, he saw a king.
Maombi makubwa ya kuombea taifa yakamilika hii leo mjini Kericho. Zaidi ya wageni 100,000 wanatarajiwa kuhudhuria michezo ya kitamaduni ya mwaka huu huko Lamu.
When they talk about establishing other assemblies, who is going to be paying for the members of that assembly?
Na wabunge wa Kikuyu wapuuza azma ya NASA ya kuunda mabunge ya wananchi.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, langu jina ni lile lile Wilson Kamete, mwenzangu wa ishara ni Gladys Odor. Tuandamane sote hadi mwisho. Naanza na taarifa ambapo mkutano mkubwa wa maombi uliokuwa umeandaliwa katika uwanja wa Green Stadium mjini Kericho kwa wiki moja sasa umekamilika hii leo. Mkutano huo ulikuwa umeandaliwa na huduma ya kimataifa kwa mwili wa Kristo MBCI chini ya mkurugenzi wake Mtume John Kimani William. Aidha, kufanikishwa kwa mkutano huo kumetokana na ushirikiano wa karibu wa MBCI na wachungaji na maaskofu kutoka kaunti ya Kericho.
Mungu angepoteza wakati wake akikuleta hapa duniani na uitwe na mfano wake, hangepoteza wakati. The reason amekukubalia uishi, akakubalia uzaliwe, ni kwa sababu alijua kwamba wewe utadhihirisha utukufu wa Mungu na mambo yale utafanya. Na ndiposa wanasema the grave is the richest place, kwa sababu ni kaburini watu huwa wanaenda na vitabu na nyumba hawakujenga na shule hawakujenga na vitabu hawakuandika. Na ndiposa nimesema don't measure yourself with other people. Ukiandika vitabu mbili unasema unajua sasa mimi niko na mbili na kuna bishop hajawahi kuandika hata moja. Pengine umeitwa uandike vitabu 100 kabla hujakufa. Bwana asifiwe sana. Somebody say I'll die empty. Praise the name of the living God. Kila kitu Mungu aliweka ndani yako. Hata governor tunamwombea asikufe na barabara hata moja. Zile barabara zote za Kericho atoe. Praise the name of the living God. Ile maendeleo yote ameweka ndani yake kwa sababu he has given you that position, that mandate, that assignment.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaingia katika sehemu ya maoni yako na swali ambalo nauliza usiku wa leo. Je, unadhani kanisa limejukumika inavyopasa wakati huu taifa linapokumbwa na joto la kisiasa? Je, unadhani kanisa limejukumika inavyopasa wakati huu taifa linapokumbwa na joto la kisiasa? Maoni yako hayo mtazamaji unayatuma kwa nambari ile ile ya 0721 105 105, na kabla yangu kuondoka hapa nitakuwa naangazia baadhi ya maoni hayo. Mrengo wa NASA umefanya mkutano mkubwa katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi hii leo. Hii ni licha ya mkutano huo kuelezwa kuwa haramu na afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi Japheth Koome. Mkutano huo umeongozwa na mmoja wa vinara wake Musalia Mudavadi, huku Raila Amolo Odinga akiwa nchini Marekani na Kalonzo Musyoka Ujerumani. Mudavadi amesema kwamba lengo kuu la mkutano huo ni kusisitiza kususia huduma za baadhi ya kampuni walizoorodhesha pamoja na uongozi wa serikali ya Jubilee.
Mimi ni mfuasi nambari moja wa Raila Amolo Odinga, na hawa watu wako hapa ni wafuasi wa nani? Wapiga kura Kenya ni milioni 19.6, waliopigia Uhuru ni milioni 3.5.
Raila ameanza mapinduzi hapa Kenya, na mtaona hiyo mapinduzi itafaulu.
Katiba imekubali kwamba ukitaka kuondoa rais, uondoe rais ukitumia sheria ya kikatiba.
Naam, kwingineko mpenzi mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia wanausalama uungwaji mkono wa kutosha kutoka serikalini kwa minajili ya kuwawezesha kuendelea kuwatumikia vyema Wakenya. Rais amesema kwamba atasimama imara kuhakikisha vitengo vya usalama vinapokea mafunzo na vifaa huku maslahi yao kushughulikiwa sawasawa. Rais ameongea hayo hii leo katika ibada ya shukran iliyowajumuisha maafisa wa polisi pamoja na familia zao katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica jijini Nairobi. Kwa upande wake, Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai wamesisitiza umuhimu wa kuboresha huduma za ushauri nasaha kwa wanausalama. Nafahamishwa kwamba picha hiyo haiko tayari, basi ikiwa tayari itaweza kurejelea taarifa yenyewe. Viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kiambu wamepuuza wito wa mrengo wa NASA wa kutaka kutengenezwa kwa mabunge ya wananchi kwa minajili ya kupata suluhu la joto la kisiasa hapa nchini.
Viongozi hawa wakiongozwa na naibu gavana James Nyoro na spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Stephen Ndichu wamezungumza na wanahabari baada ya ibada katika kanisa la PCEA Gikambura mjini Kikuyu, ambapo wamesema matakwa ya NASA hayawezi kuafikiwa.
We have a country to take care of. As Kiambu, we have a county to take care of, and that is why the motions that we have in the assembly are geared towards making Kiambu better, not some projects called, I don't know, People's Assembly. The other one was Ukora Kenya, sorry, Okoa Kenya, or whatever they used to call it. But we will get behind.
Let us now start to think about the economy. Let us start to think about going forward. We have no time at all to think about People's Assembly or even the referendum or whatever else you come up with today.
When they talk about establishing other assemblies, who is going to be paying for the members of that assembly?
Wakati huo huo, viongozi hao wameelezea kwamba kesi inayotarajiwa kuanza kusikizwa katika mahakama ya upeo wiki ijayo itadhihirisha wazi chaguo la Wakenya waliloonyesha kwenye uchaguzi wa marudio wa urais uliofanywa mwezi jana.
We are all optimistic and we're sure that the court will look at that matter critically, and I'm sure that they'll give us the right judgment, and Uhuru Kenyatta will be declared the president of this country, and we shall go forth and swear him in.
We are urging our lawyers, we are urging the Supreme Court to bring this matter to a conclusion on the 20th.
Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary Muturi.
Naam, maisha ya wakulima katika maeneo yanayopata mvua ya kiwango cha chini kutoka wadi ya Karai, kaunti za Kikuyu na Kiambu yanaenda kubadilika kutoka kilimo cha kawaida cha kutegemea mazao ya maharagwe na mahindi yanayoathiriwa na hali ya anga, huku wakianza kupanda miti ya avocado itakayowanufaisha kifedha. Na katika kaunti ya Narok, Seneta mteule David Sankok amewarai wakazi wa Narok kutosusia huduma za mawasiliano zinazotolewa na kampuni ya Safaricom.
Akizungumza wakati wa kutoa mbegu za avocado kwa wakulima zaidi ya 300, MCA Samuel Mugwanja alisema wanafanya kazi kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta kupata mimea inayoambatana na hali ya hewa ya kaunti ya Kiambu. Aidha, kuna soko tayari hapa nchini na nje ya nchi.
Wakulima matunda ya avocados. Tuweze kuwapatia matunda ya avocados ambayo itakuwa ya usaidizi sana kwa maisha yao. Miaka 2.5 utakuwa umeanza kuvuna, na tunajua kitu moja, kwa tunda moja kuna mkulima mmoja hapa ambaye amepanda hili tunda la avocado na anapata shilingi 12,000 kwa mwaka.
Mwakilishi wa JKUAT Mesha Kimondo alisema walisambaza miche ambayo itaanza kuzaa matunda baada ya miaka 2.5 inayokabiliana na ukame kwa muda mrefu. Kwingineko, wakazi wa Narok wamehimizwa kuepukana na maovu ikiwemo kususia huduma za kampuni ya Safaricom kama ilivyopitishwa na muungano wa NASA. Hayo ni kwa mujibu wa seneta mteule David Sankok aliyeongea hayo alipokuwa kwenye uwanja wa mashindano mjini Narok.
Isipokuwa kulikuwa na hii tashwishi ya resist na boycott. Sisi tuta boycott kama wakaaji wa Narok, tuta boycott madawa ya kulevya, tuta boycott usharati, tuta boycott pombe, lakini hatuwezi boycott Safaricom kwa sababu tumeona manufaa ya social responsibility. Kwa hivyo kidogo pia Safaricom iweze kutenga pesa kidogo ili tuweze pia kushirikisha watu walemavu.
Kiripotia MBCI Wikendi, mie ni Ruth Chege.
Naam, sasa mpenzi mtazamaji, tupate semi za siku kisha narejea kwa taarifa zaidi.
Sisi tutaboycott kama wakaaji wa Narok, tutaboycott madawa ya kulevya, tutaboycott usharati, tutaboycott pombe, lakini hatuwezi boycott Safaricom kwa sababu tumeona manufaa ya social responsibility.
Naam, wafungwa katika gereza kuu la Kitengela katika kaunti ya Kajiado hii leo walijawa na tabasamu. Hii ni baada yao kutembelewa na jamaa zao. Wafungwa hao walijumuika pamoja katika burudani na hata mankuli, huku wakijumuika pamoja na maafisa wa gereza. Wengi wa wafungwa walitabasamu wakisema ni nadra sana kwao kupata fursa ya kujumuika na jamaa zao.
Theme of today is basically to unite inmates with their families. They have not seen those that, especially for those who have not visited their relatives in prison for a long time, this is their day.
Tunasema asante serikali, wamepata nafasi ya kukuja kuona watu wetu. Sio jambo ya kawaida, ni Mungu tu. Tunafurahia sana serikali wamefanya jambo kama hii.
Na nina furaha kuu kwa sababu ya siku ya leo. Siku ya leo ni siku kubwa kwa wafungwa. Tumekuja kutembelewa na jamii, wake zetu na watoto zetu na marafiki wamekuja kututembelea. Ndivyo tuna furaha kuu siku ya leo.
Hata nimefurahi kwa mamangu kuja kunitembelea siku ya leo. Niko na furaha siku ya leo na niko na furaha kubwa sana kabisa. Na hakika nimeona Mungu hakika anajali wafungwa. Hakika ndani ya jela kumbe kuko na kitu kizuri kinaweza toka.
Naam, ni furaha kubwa sana wakati ambapo wafungwa hao wanapata fursa ya kutangamana na jamaa na marafiki. Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia wanausalama uungwaji mkono wa kutosha kutoka serikalini kwa minajili ya kuwawezesha kuendelea kuwatumikia vyema Wakenya. Rais amesema kwamba atasimama imara kuhakikisha vitengo vya usalama vinapokea mafunzo na vifaa huku maslahi yao kushughulikiwa sawasawa. Rais ameongea hayo hii leo katika ibada ya shukran iliyowajumuisha maafisa wa polisi pamoja na familia zao katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica kule Nairobi. Kwa upande wake, inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai wamesisitiza umuhimu wa kuboresha huduma za ushauri nasaha kwa wanausalama. Sasa tunarejelea taarifa hii.
At this stage, sir, I would wish to thank all officers, wherever they may be serving in the country, some of whom have even paid the ultimate price in the defense and protection of this country. Your efforts, I wish to assure the families, have not gone unnoticed, and we do value valor and appreciate those of us, especially those in difficult circumstances.
Give thanks to God. I also wish to take this opportunity on my own behalf and on behalf of all Kenyans to thank you for your dedication to service, for your dedication to country. My promise to you is that we will continue to do that which we can within the resources that we have to equip, train, and take care of your welfare to the very best of our ability.
Naam, moja kwa moja hadi kaunti ya Lamu ambapo matayarisho kabambe yameanza kwa hafla ya kila mwaka ya kuadhimisha utamaduni kwa wenyeji wa kaunti hiyo. Hafla inayotazamiwa kuanza siku ya Jumatano hadi Jumamosi wiki ijayo. Ni hafla ambayo inatazamiwa kati ya watu 100,000 hadi 150,000 kuhudhuria.
Hafla hii hutoa fursa ya kipekee kwa wanaohudhuria kuburudishwa kwa nyimbo, huku mashindano mbalimbali yakiandaliwa yakiwemo yale ya punda. Naibu gavana wa kaunti hii Abdul Hakim Aboud amesema kuwa mipango kabambe imewekwa kwa minajili ya kufanikisha hafla hiyo.
On behalf of His Excellency, the Governor, Honorable Fahim Yasin Twaha, and on my own behalf and on behalf of the community of Lamu, We wish to welcome you all to this year's annual Lamu Cultural Festival that is taking place in Lamu Island on 16th to 19th of November this year. We welcome you to come and enjoy, share and experience this year's as we celebrate our rich history and culture.
Aidha, ni hafla ambayo hutumiwa katika kupiga jeki umoja na utangamano miongoni mwa makabila mbalimbali. Naibu huyo wa gavana aidha amesema kuwa usalama utaimarishwa vilivyo, kwa hiyo wanaopanga kuhudhuria hafla hiyo wasiwe na hofu.
Lamu, as you know, it is a World Heritage Site, and the culture of the people of Lamu, especially the Swahili culture, is untamed. Come and enjoy the tranquility. Security-wise, we have beefed up security, Lamu Garsen Road, everything will be fine. This year, Cultural Festival is bigger and better. We have aligned so much activities for you.
Ni hafla ambayo hupendwa na wengi, huku pia ikionekana kuwa njia moja ya kuimarisha uchumi wa kaunti ya Lamu.
Na mtazamaji, sasa narejelea sehemu ile ya maoni yako na swali ambalo nilikuwa nimekuuliza hapo kabla. Je, unadhani kanisa limejukumika inavyopasa wakati huu taifa linapokumbwa na joto la kisiasa? Je, unadhani ya kwamba kanisa limeweza kujukumika inavyopasa wakati huu taifa linapokumbwa na joto la kisiasa? Maoni yako hayo mtazamaji unayatuma kwa nambari ile ile ya 0721 105 105. Kabla ya kuondoka hapa, nitakuwa naangazia baadhi ya maoni hayo. Sasa tupate takwidi za sauti. Nikirudi hapa, narudi ndani ya njuga za uga.
Katika takwidi za sauti hii leo twaangazia neno hoi hoi. Neno hili lamaanisha kelele zinazotolewa wakati wa maandamano ya furaha. Mfano katika sentensi, baada ya sherehe ya harusi kufanyika, wanawake waliongozana kwa hoi hoi hadi kwa bwana harusi.
Haya basi, michuano ya Chapadimba inaendelea mjini Narok kwa siku ya pili hii leo, huku wito ukitolewa kwa watu wenye mahitaji maalum kuangaziwa katika michezo ijayo. Michezo hiyo iliyofadhiliwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeshirikisha zaidi ya timu 8 za wanaume na wasichana, huku talanta mbalimbali zikipigwa msasa. Washindi watachaguliwa moja kwa moja kuingia katika mashindano ya kitaifa ya shule za upili mwezi Machi mwaka 2018. Na klabu ya Talanta ilichapa Hispania mabao 2-0 kwenye uga wa Camp Toyoyo jijini Nairobi. Mchezaji Kapaito Eric aliyatenga mabao yote mawili wavuni, huku bao la kwanza likipatikana kupitia mkwaju wa penalti. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Piga shuti nzuri, linapiga mlingoti huku. Shuti zilipigwa shuti tamu, kama hajaamini kana kwamba haujajaa ndani mpira wenyewe. Piga kitu kizuri Brian Kabaka.
Penalty ile
Refa na
inakuwa ni penalty
mpira wa kwanza ulipigwa ukapiga mlingoti ule.
kayule,
Alimegewa mpira Kabaka akapiga shuti linapiga, naam, ikapigwa kichwa.
nadhani Kapaito kapelekwa chini.
Haya, ngoja tumuone nani akuja kupiga. Kapaito mwenyewe anaweka ndani ya wavu. Kapaito Eric anajaza. Kapaito Eric.
Na picha hizo mtazamaji ni kwa hisani ya Bamba Sport. Sasa kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza na nikakuuliza kwamba kabla ya kuondoka hapa nitakuwa nasoma baadhi ya maoni ambayo yameweza kutumwa hapa, na swali lenyewe ilikuwa ni kama wewe kama mtazamaji na Mkenya unadhani kanisa limeweza kujukumika inavyopaswa wakati huu taifa linapokumbwa na joto la kisiasa?
Na baadhi ya maoni ambayo yametumwa hapa, kuna huyu ambaye anasema ndio, anasema ni Henry Anari kutoka kule Nyamira. Mwingine anasema la, kanisa limefanya kidogo sana, makanisa mengine yamekuwa yakipendelea pande zingine, kanisa linapaswa kuunganisha watu, sio kuchukua upande. Anasema maombi Kenya, anasema ni Kariuki kutoka kule Naivasha. Mwingine hapa anasema kutoka Isoge Scheme, Nyamira County, anasema Joshua Nsongo, anasema hivi, kweli kanisa linaendelea kufanya kazi nzuri kuona nchi yetu inaendelea kudumisha amani, heko kubwa. Haya, mwingine hapa anasema ni Eric kutoka Kenyenya, anasema ndio, lakini hajafafanua zaidi. Mwingine anasema ni Kibet Dennis, kanisa halijafanya upande wake, kwani linafaa kuwaunganisha viongozi wanaozozana. Mwingine hapa anasema ya kwamba Evans kutoka Busia, ni kweli Kenya yetu ni maombi tu yatakayotuokoa. Mwingine hapa anasema yes, ni vyema tena zaidi kuombea hii nchi yetu ili Mungu atusamehe ama asamehe Kenya na kutoa suluhu kamilifu. Anasema ni Silas Kemboi kutoka Kamoi kule sehemu za Marakwet. Mwingine anasema naam, tuwe wenye imani, sio kwa mdomo tu, tuwe wa kusamehea. Anasema Warumi 18 mstari wa kwanza hadi 11. Anasema Yesu alisamehea mwanamke aliyezini. Anasema ni Joseph Philip Omambia kutoka Nyaramba, Nyamira County. Mwingine hapa anasema la, kanisa halijajukumika kwa sababu linyamaza kimya wakati walihitajika kutoa mwelekeo. Anasema ni Daniel Masisa kutoka Kunyak, kaunti ya Kericho. Mwingine anasema Derrick Omondi, hajasema neno hapo. Mwingine anasema wanasiasa waweke amani kwanza, watambue kuna maisha baada ya uchaguzi. Anasema ni Lulu kutoka sehemu za Kitale. Wa mwisho hapa mtazamaji anasema Wakenya wajipange kwanza kwa kura zao ndio tuwe na mwelekeo wa nchi. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kushukuru sana kwa kujiunga nami wakati ambapo nimekujuza mambo yalivyo katika nchi yetu ndani ya MBCI Weekend Jumapili ya leo. Akitaarifa mimi nitakuwa narudi hapa majaliwa yake Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili, lakini kuanzia hapo kesho nitakuwa naungana na mwenzangu Karen ndani ya kipindi cha Sabalheri, kipindi ambacho bila shaka ni kizuri sana kwa sababu kinakuelimisha, kukujuza na mambo mengi tu, na pia kuweza kukufahamisha mambo hapa na pale kwa njia inayostahili kabisa. Lakini mwenzangu Enaeli pamoja na Mangicho Mola naamini ndio watakuwa anachukua usukani kuanzia hapo kesho ndani ya jamvi la MBCI hadi hapo siku ya Alhamisi, wakati ambapo tukiingia MBCI Weekend itakuwa ni zamu yake Super Waroe pamoja nami Wilson Kamiti. Lakini Mwenyezi Mungu akujalie yaliyo mema katika shughuli zako na akulinde usiku wa leo hadi hapo kesho kuanzia saa 12:30. Langu jina ni lile lile Wilson Kamiti, mwenzangu wa ishara anafahamika kama Gladys Odor, na pia kwa niaba ya wote wale walioweza kufanikisha taarifa za leo, kwa heri.